Hii serikali ya Ruto imekuwa serikali ya ahadi, ahadi baada ya ahadi baada ya, si ni uongo? Sababu kwa wakati huu yeye na chama chake wameanza kusambaratika. Wananchi wa Kenya wamechoka na Ruto na serikali yake. Nyinyi mmechoka au hamjachoka? Mmechoka au hamjachoka?
Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Sasa hivi ni takriban mwaka moja baada ya kutengenezwa kwa broad based government, lakini mambo yameanza kuharibika. Broad based government, watazamaji wangu, haitamsupport William Samoei Ruto kwenye mwaka wa 2027. Raila Amolo Odinga yeye mwenyewe amesema ya kwamba atamsupport William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027 peke yake, lakini kuanzia hapo kuendelea mbele, ODM sasa itarudi kwenye upande wa upinzani, haitaendelea kumsupport William Samoei Ruto. Kuna ile agreement ambayo walitia saini, kuna mkataba fulani ambao walitia saini baada ya kutengeneza broad based government, na huo mkataba unawakubali wafanye kazi mpaka mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, ninapomaanisha mwaka wa 2027 simaanishi 2027 Disemba, kwa sababu uchaguzi utafanyika mwezi wa nane mwaka wa 2027, kumaanisha kwamba kabla ya mwezi wa nane William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga watakuwa wamevunja broad based government. Kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027, watazamaji wangu, miezi michache kabla ya uchaguzi, William Samoei Ruto atavunja bunge na atavunja baraza lake la mawaziri, na likivunjwa sasa, hapo ndio mbivu na mbichi itajulikana kama ODM itaendelea kumkampenia William Samoei Ruto ama iondoe, itafute kiongozi wao ambaye atakuja kung'ang'ania kwenye kiti cha urais, ama ODM itakuja kusupport viongozi wengine ambao watakuwa wanawania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, licha na kuwa kuna kimya kikubwa ambacho kinaendelea kushuhudiwa ndani ya broad based government, inaonekana wanachama wa ODM hawafurahishwi na mambo ambayo yanatendeka sasa hivi ndani ya broad based government. Kuna mambo fulani ambayo walikubaliana na wakasema ya kwamba kuna mambo ambayo hayatatokea chini ya utawala wa William Samoei Ruto, lakini baadhi ya hayo mambo yanaendelea kutokea. Kuna extrajudicial killings ambazo zinaendelea kushuhudiwa, kuna police brutality, kuna shoot to kill, kuna abduction. Mambo kama haya watazamaji wangu ni mambo ambayo hayakukubalianwa kwenye ile agreement ya kufanya kazi kupitia kwa broad based government. Na serikali ya William Samoei Ruto kuendelea kuvunja hizi sheria ama yale mambo ambayo walikubaliana yanaendelea kuwafanya wanachama wa ODM wajitoe kwa broad based government. Wanachama wa ODM sasa hivi wameanza kujitokeza waziwazi. Unajua watazamaji wangu, umebaki muda mchache sana ili wananchi warudi tena kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Na ODM, kitu cha kwanza mnastahili kujua, haiwezi kuvunja chama chake cha kisiasa na kujiunga na UDA. Na ODM kumsupport William Samoei Ruto mwaka wa 2027 ni jambo ambalo litakuwa ni ligumu. Wanachama wa ODM wenyewe wamekuwa wakisema ya kwamba Ruto's government is a sinking ship. Hakuna mahali William Samoei Ruto anaenda. Wao wenyewe wamejionea na macho yao, na ni ODM ndo inashikilia utawala wa William Samoei Ruto sasa hivi. Kama hawangetengeneza broad based government na mawaziri wa Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali, sasa hivi tungekuwa tunaongelea mambo tofauti. William Samoei Ruto angekuwa anaishi na wasiwasi kwa sababu ya ule upinzani ambao ungetengenezwa kati ya Raila Amolo Odinga na hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu kama vijana wa Gen Z peke yake wamekuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, sembuse wakiungana na Raila Amolo Odinga na hawa viongozi wengine kama Rigathi Gachagua, mambo yangekuwa mabaya zaidi. Kuanzia tu kwenye maandamano ya mwaka wa 2024 mwezi wa sita kupinga finance bill, hapo ndio William Samoei Ruto alianza kuona ya kwamba mambo sio mazuri. Kitu cha kwanza akavunja baraza lake la mawaziri, akawaleta mawaziri wa Raila Amolo Odinga ili kutuliza lile joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa kipindi kile. Baada ya kufanya hivyo, akahakikisha kwamba wanachama wa ODM wanaendelea kupata nyadhifa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kumekuwa na habari ya kwamba ODM inataka kiti cha spika wa bunge la kitaifa. ODM inataka ipewe majority leader kwenye bunge la kitaifa, sababu mahakama ilitoa uamuzi na kusema ya kwamba wanachama wa Azimio la Umoja ndio wengi pale kwenye bunge, na kwa hivyo wao ndio wanastahili kupewa nafasi kama za kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa, na pia spika wa bunge la kitaifa. Lakini hilo ni jambo ambalo limekuja kunyamaziwa sasa hivi kwa sababu wanafanya kazi kwa pamoja. Hawajakuwa wanachama wa ODM hawajakuwa wakizingatia sana haya mambo ya kwamba wao ndio wengi kwenye bunge la kitaifa, kwa sababu wananufaika kupitia kwa broad based government. Na William Samoei Ruto alikuwa mjanja, akajua ya kwamba akimshika Raila Amolo Odinga atahakikisha kwamba amekomesha mambo fulani ama upinzani fulani ambao ulikuwa unamkumba kipindi kile mwaka uliopita kwenye ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Na ni kweli alifaulu kwa kiwango fulani, kwa sababu baada ya kufanya mageuzi kwenye serikali yake akafanya kazi na Raila Amolo Odinga. Na baada ya kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, sasa hivi nimekwambia ni takriban mwaka moja, kuna mambo kadhaa ambayo yameanza kuleta tofauti ndani ya broad based government. Kitu kimoja watazamaji wangu mnastahili kujua, ODM haiwezi ikasubiri when it's too late ndio ianze kujipanga kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027. Ni lazima ijipange kuanzia mwaka wa 2026. Sasa hivi tuko 2025. 2026 kuanzia mwezi wa 6 ndio utaanza kuona mabadiliko. Tukiingia 2027 January, February, March, utakuwa unasikia tu Waziri Joho amejiuzulu, Waziri Mbadi ndio huyo naye amejiuzulu. Unasikia kidogo kidogo Raila Amolo Odinga saa moja atakuwa anapeana press. So ni mambo ambayo tunatarajia yatafanyika kwa sababu ODM iko pale kwa sababu ya ule mkataba tu ambao waliotia saini. Lakini kumsupport William Samoei Ruto kwenye kiti cha urais cha mwaka wa 2027, hata wao wenyewe wanajua sasa hivi hawawezi. Wananchi wamechoka na hii serikali. Ndio maana wananchi wanasisitiza tu ni lazima William Samoei Ruto atakuwa one term, kwa sababu wao ndio waamuzi. Wananchi ndio watapiga kura, sio William Samoei Ruto, sio Raila Amolo Odinga, sio ODM na sio UDA ambayo itapiga kura. Ni hawa hawa wananchi ambao wanalia sasa hivi, wanateswa, wanadhulumiwa, wananyanyaswa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa mwaka wa 2027 utakapofika ndio utajua kweli wananchi walikuwa wamechoka na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hawawezi kukubali kurudia makosa ambayo waliyafanya mwaka wa 2022 kwa kumchagua William Samoei Ruto. Laiti watu wangemsikiza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipowaonya watu wa Mlima Kenya kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Sasa hivi kila Mkenya ukimuuliza anasema ai, hii serikali ni mbaya, hii serikali inatufinyilia, hii serikali inafanya hivi. Yaani kila mtu tu anatoa malalamishi yake kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Raila Amolo Odinga alidhani ya kwamba kwa kuingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto angekomesha maandamano, lakini vijana wa Gen Z hawahitaji Raila Amolo Odinga kuingia kwenye maandamano. Vijana wa Gen Z hawahitaji kiongozi yoyote wa kisiasa awasaidie ili wadai haki zao, kwa sababu wanaelewa haki zao sasa hivi. Wanajua ni kipi ambacho kinastahili kufanywa na serikali, kukomeshwa na serikali, serikali iwajali. Na mwaka wa 2027 watazamaji wangu, nimewambia hawa vijana wa Gen Z mtaona vile ambavyo watajitokeza kwa wingi kupiga kura. Akizungumza hapo jana akiwa kwenye mahojiano, Raila Amolo Odinga sema ya kwamba uchaguzi wa mwaka wa 2027 wananchi waruhusiwe kupiga kura kupitia kwa National Identification Cards. Waruhusiwe kupiga kura na vitambulisho, bali sio zile voting cards ambazo zimekuwa zikipeanwa. Hatujui serikali ya William Samoei Ruto iko na mpango gani, ndio Raila Amolo Odinga azungumzie kuhusiana na vile ambavyo wananchi wanastahili kutumia ID ama kile kitambulisho waweze kupiga kura. Unajua Raila Amolo Odinga amekuwa kwenye hizi uchaguzi kwa kipindi kirefu na anajua zile weaknesses na yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka katika uchaguzi. Na sasa pengine kwa kuleta wananchi wapige kura kupitia kwa National ID cards, huenda ni jambo ambalo litaleta tofauti. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ODM ambao hapo awali walikuwa wanamkosoa William Samoei Ruto. Walikuwa wanasema William Samoei Ruto ni muongo, William Samoei Ruto anapeana fake promises, William Samoei Ruto ni yule yule, hawezi akabadilika. Lakini sasa hivi hao viongozi, watazamaji wangu, ndio wako nambari moja kumsifia William Samoei Ruto. Ndio ujua ya kwamba siasa, watazamaji wangu, huwezi ukamwamini mwanasiasa yote, kwa sababu leo anaweza kuwa yuko kwenye upande wa upinzani, kesho unampata tena yuko kwenye upande wa serikali. Kwa sababu unaona sasa hivi mfano mzuri kwa huyu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Walikuwa marafiki sana na William Samoei Ruto mpaka akampatia kiti cha unaibu wa rais. Lakini baada ya mwaka mmoja na nusu ndani ya uongozi wao, uliona vile ambavyo aibu ilimkumba Rigathi Gachagua, akaondolewa ndani ya serikali kupitia kwa impeachment. Jambo la aibu sana kwa naibu wa rais kuondolewa kwa njia kama hiyo, Ili hali rais wake amenyamaza. Kwa hivyo siasa ni mambo ambayo yako na usaliti, siasa ni mchezo mbaya, siasa ni jambo ambalo watazamaji wangu haliwezi ukamwamini mtu kabisa, kwa sababu leo yuko kwa hiki chama, kesho anasimama kwa chama kingine. Hebu wasikize hao viongozi wa ODM watazamaji wangu, na kabla sijawekea huu ujumbe kutoka kwa viongozi wa ODM, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hao tu ni baadhi ya mawaziri ambao Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hao ni baadhi ya mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM ambao sasa hivi wanaisifia serikali ya William Samoei Ruto, lakini hapo awali walikuwa wanaikosoa serikali ya William, na sio mbali sana, ni pale tu mwezi wa tatu, mwezi wa nne mwaka 2024 ndio walikuwa wanaikosoa hii serikali kabla ya kuingia kwa broad based government. Ndio nimewaelezea wale viongozi ambao tulikuwa tunaona wanaweza kututetea, hao sasa hivi ndio wameungana na serikali ya William Samoei Ruto na wako kimya, wakijua kabisa ni makosa afisa wa polisi kumpiga risasi mwananchi na kumuumiza ama kumuua, wakijua kabisa ni makosa kwa serikali ya William Samoei Ruto kutoa amri za wananchi wapigwe risasi na wauawe. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii broad based government. Tunapokaribia pale mwaka wa 2027, je, unaona huyu Raila Amolo Odinga atamsupport William Samoei Ruto kama rais kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Na ni yapi ambayo tunayatarajia kabla ya mwaka wa 2027? Kwa maoni yako unaona hii ODM itatoka 2026 ama itatoka 2027 ikianza, ama itamsupport tu William Samoei Ruto mpaka kwenye muhula mwingine wa pili ambao atakuwa anaung'ang'ania kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatishia, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.
Changamoto ambayo mmepitia, si namna hiyo? Mjipigie makofi. Mnajua hii serikali ya Ruto imekuwa serikali ya ahadi, ahadi baada ya ahadi baada ya. Hapa kaunti ya Taita Taveta aliahidi ya kwamba hii National Park, mnakumbuka ati revenue yote kutoka National Park itagaiwa mara mbili, itagawa mara mbili kati ya national government na county government. County government ya Taita Taveta imepata hiyo pesa? Imepata? Si ni uongo? Alisema ati ataleta mambo ya mabadiliko au reforms ya shamba shamba. Amefanya? Ndio sababu kwa wakati huu yeye na chama chake wameanza kusambaratika. Jana alikuwa kule Meru, mahali naitwa Mkinduri, Tigania East. Wananchi wanamkimbiza kama swara. Kimbi kimbi, kimbi kimbi, kwa sababu wananchi wa Kenya wamechoka na Ruto na serikali yake. Nyinyi mmechoka au hamjachoka? Mmechoka au hamjachoka? Leo hii lazima tushukuru koti. La kwanza, koti imesema ile mpangilio ya kupeleka askari yetu kule Haiti sio halali. Koti imesema hiyo siku ya leo. Kwa hivyo Ruto aachane na askari yetu, afanye kazi yao ya kulinda wananchi wa Kenya. La pili, koti imesema ile mambo yake ya housing levy pia imeisha. Si namna hiyo? Sasa serikali ya Ruto waanze kufanya mipangilio. Hiyo pesa yote wamesanya kutoka kwa wananchi, kwa wafanyikazi juu ya housing levy, waregeshe, sio? Warudishe kwa wananchi na wafanyikazi wenyewe. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Si namna hiyo? Yes, sababu Ruto na serikali yake imeshindwa na kazi. Sisi kama wana ODM lazima tuanze kujitayarisha. Lazima tujitayarishe ili wakati wa uchaguzi ujao ukifika, hii kaunti ya Taita Taveta iwe ODM 100%. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hao ni baadhi ya mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM ambao sasa hivi wanaisifia serikali ya William Samoei Ruto, lakini hapo awali walikuwa wanaikosoa serikali ya William, na sio mbali sana, Ni pale tu mwezi wa tatu, mwezi wa nne mwaka 2024 ndio walikuwa wanaikosoa hii serikali kabla ya kuingia kwa broad based government. Ndio nimewaelezea wale viongozi ambao tulikuwa tunaona wanaweza kututetea, hao sasa hivi ndio wameungana na serikali ya William Samoei Ruto na wako kimya, wakijua kabisa ni makosa afisa wa polisi kumpiga risasi mwananchi na kumuumiza ama kumuua, wakijua kabisa ni makosa kwa serikali ya William Samoei Ruto kutoa amri za wananchi wapigwe risasi na wauawe. Hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii broad based government tunapokaribia pale mwaka wa 2027. Je, unaona huyu Raila Amolo Odinga atamsupport William Samoei Ruto kama rais kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, na ni yapi ambayo tunayatarajia kabla ya mwaka wa 2027? Kwa maoni yako unaona hii ODM itatoka 2026 ama itatoka 2027 ikianza, ama itamsupport tu William Samoei Ruto mpaka kwenye muhula mwingine wa pili ambao atakuwa anaung'ang'ania kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatishia, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.